Bwana libarikiwe.
Blessed be the name of the Lord.
You can see the hand of God.
Unaweza ukaona mkono wa Mungu.
We need the hand of God.
Tunauhitaji mkono wa Mungu.
Kwa sababu tuna maadui.
Because we have enemies.
Shetani ni adui yetu.
The devil is our enemy.
Tuna watu wabaya.
We have terrible people.
We have wicked people who don't want our lives to shine.
Kuna watu wabaya ambao hawataki maisha yetu yang'ae.
Hawataki uishi vizuri.
They do not want you to live comfortably.
Kazini hawataki uinuke.
They do not want you to get a raise at work.
Kuna watu wabaya wanaotumiwa na shetani na wana mioyo migumu, wanafanya viapo, wanasema hutakaa, hata kaa pande cheo, hata kaa afanikiwe, kanisa hili halitakuwa, mtu huyu atakuwa ni mtu wa ovyo.
Wicked people who are used by the devil. And they have hard hearts. And they do oaths. And they say you will never be raised. You will never succeed. This church will not grow. This person will be a bad person.
But I can assure you, hata kama atafanya moyo wake kuwa mgumu, hata kama atasimama na kusema nitatumia nguvu zangu zote, but provided the hand of God is upon you, provided the hand of God is upon his church, provided the hand of God is upon us, the hand of God is upon our office.
Lakini ninakuhakikishia, even if he hardens his heart, even if he stands and says, I will use all my power, ikiwa tu mkono wa Mungu upo juu yako, ikiwa mkono wa Mungu upo juu ya hili kanisa, ikiwa mkono wa Mungu upo yako, mkono wa Mungu uko juu ya ofisi yako.
Hallelujah. If you believe, say yeah.
Hallelujah. Kama unaamini sema ndio.
Zaburi 138 mstari ule wa 7. The Lord anasema hapa, hata kama uko kwenye shida,
Bwana, he's saying here, even if you're in troubles,
asema though I walk in the midst of trouble,
japokuwa ninapita kati ya shida,
na yamkini hayo matatizo yametengenezwa na watu waovu,
perhaps those problems are constructed by wicked people.
na Mungu anataka ajipatie utukufu.
And God wants to get glory from that.
Anasema you will preserve my life.
He says, utautunza uhai wangu.
Kwa hiyo wakati mwingine tunaweza tukapitia kwenye trouble
So sometimes tunaweza kupitia majaribu and God will allow it.
na Mungu akaruhusu. Hallelujah.
Hallelujah.
Take it in a positive way.
Ichukulie chanya.
Sio kila changamoto tunazopitia ya kwamba Mungu hazioni na ya kwamba Mungu amekuacha, ya kwamba Mungu ametuacha.
Not every trouble that we go through that God does not see them, and that God has forsaken you, and that God has forsaken us.
Hapana.
No.
Kuna changamoto nyingine Mungu anaruhusu tunazipitia.
There are certain challenges which God allows we go through.
Kuna watu wengine Mungu anaruhusu wawepo kwenye maisha yetu, waonekane kama wanatutesa, waonekane kama wanapingana na sisi, lakini Biblia inasema you will preserve my life.
There are certain people God allows to be into our lives so that they can see as they're persecuting us, so that they can see as if they're opposing us. But like the Bible says, utautunza uhai wangu.
You stretch out your hand against the anger of my foes.
Utanyoosha mkono wako mkuu dhidi ya hasira ya adui zangu.
With your right hand you save me.
Kwa mkono wako wa kuume unaniokoa.
Hata kama kuna watu wamekula kiapo wakasema hatutakula wala kunywa, kama vile walivyofanya kwa Paulo, wakasema hatutakula wala kunywa mpaka tumuue Paulo.
Even though there are people who have taken oath and they have said we will not eat or drink, the same as they had done for Paul. And they say we will not eat or drink until we kill Paul.
Wakaenda kwa maakida na kwa watu wote wakaomba ruhusa,
And they went to the Pharisees and everyone.
lakini kwa vile mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Paulo, hallelujah, hallelujah, he stretched his hand upon Paul and the anger of his enemies,
But because the hand of God was upon Paul, hallelujah, hallelujah, akanyoosha mkono wake juu ya Paulo na juu ya hasira za adui zao, na akamwokoa Paulo.
and he saved Paul. Mungu hajabadilika, ni yeye yule jana na leo na hata milele.
God has not changed. He is the same today and yesterday and even forever.
Kama kuna watu wanaozuia maendeleo yako, nataka nikuambie ya kwamba Mungu atanyosha mkono wake.
If there are people who are hindering your success, I want to tell you that God will stretch his hand.
Kama kuna watu wamekushtaki, wamekuandikia mashtaka ya uongo, Mungu aliye hai ni Mungu wetu.
If there are people who are accusing you, who have falsified accusations, the living God is our God.
Mungu aliyeumba mbingu na dunia ni Mungu baba yako, ni Mungu baba yetu.
The God who made the heavens and the earth is the God your Father. He is the God our Father.
He will stretch his hand against their anger.
Ataunyosha mkono wake dhidi ya hasira zao.
He will stretch his hand against their powers.
Atanyosha mkono wake dhidi ya nguvu zao.
He will stretch his hand against what they have intended to do to you.
Atanyoosha mkono wake dhidi ya kile alichokusudia kukifanya kwako, na atakuokoa.
And he will save you. There is salvation in the house of God today.
Kuna wokovu katika nyumba ya Bwana leo.
I declare salvation.
Ninatangaza wokovu.
Salvation from every anger of the enemy.
Wokovu kutoka kwenye kila hasira ya adui.
Salvation of wicked people.
Wokovu kutoka kwa watu waovu.
From all wicked People, from your life there is salvation today in the house of God, because the hand of God is upon you.
Kwa watu wote wabaya. Kwenye maisha yako kuna wokovu leo katika nyumba ya Bwana, kwa sababu mkono wa Mungu uko juu yako, atakuokoa.
He will save you. Na matarajio yao yataanguka, na matarajio yao yameshindwa, yameshindwa tayari.
And their expectations will fall. And their expectations have failed. They have failed.
Ninatangaza yameshindwa, kwa maana mkono wa Bwana uko juu yako.
I declare they have failed because the hand of God is upon you.
Mwambie jirani, mkono wa Bwana uko juu yako jirani.
Tell neighbor, the hand of God is upon you, neighbor.
When God's hand is upon us,
Mkono wa Mungu unapokuwa juu yetu,
God's strength
Mungu anatupa nguvu.
and victory.
Nguvu na ushindi.
God's strength and victory.
Nguvu na ushindi ya kimungu.
Zaburi 89
Psalms 89
mstari ule wa 20.
will strengthen him.
Anakuambia hivi, mwaka huu utashangaa, unatiwa nguvu tu.
This year, you will be amazed. You will be strengthened.
Utatiwa nguvu, hutashindwa tena.
You will not fail again.
Bwana atatutia nguvu hata tunapofika vipindi vya kuchoka, kwa maana mkono wa Bwana uko juu yako, utakuta unatiwa nguvu na yeye.
God will strengthen you. Even when we reach moments of being tired, because the hand of God is upon you, you will find yourself being strengthened by him.
Adui hatamwonea wala mwana wa uovu hatamtesa.
Walikuwa nakuonea, wameshindwa.
They have failed.
I declare and I prophesy that all those who had been oppressing you,
Ninatangaza na ninatabiri kwamba wale wote waliokuwa wanakuonea,
all those who have been tormenting you, this year, the hand of God, the hand of God is upon you.
wale wote waliokuwa wanakutesa, mwaka huu mkono wa Mungu, mkono wa Mungu uko juu yako.
Your enemy, your enemies will never, never oppress you again.
Adui yako, adui zako kamwe kamwe hawatakutesa tena.
Kwenye sehemu yako ya kazi hawatakutumia tena.
In your workplace, they will no longer use you. They will not use.
Hawatakutumia tena bure. And also giving you victory.
Na pia kukupa ushindi.
Kwa hiyo unaposhinda maadui yako, si umepata ushindi jamani?
When you overcome your enemies, you've gotten victory.
Si ndio hivyo?
It is like that.
Kingine, uplifting of all men.
Another thing, kuinuliwa kwa watu wote.
Yaani ndio maana nimesema mwaka huu kaa tayari.
Which is why I say this year, be ready.
Ni mwaka wa kuinuliwa kwa kanisa.
It is a year
Mambo ya Nyakati wa Kwanza 29:12. Mkononi mwako kuna kuwawezesha na kuwatukuza watu.
in
Kwa sababu hiyo watu wanainuliwa, watu wanakuwa promoted, wafanyabiashara wanainuliwa, wajasiriamali wanainuliwa, wafanyakazi wanainuliwa, watumishi wanainuliwa, watu wanainuliwa.
me. And for that reason, people are being exalted. People are being promoted. Business people are being exalted. Entrepreneurs are being exalted. Working people are being exalted. Servants are being exalted. People are being exalted.
2024, kwa maana mkono wa Bwana umenyoshwa juu ya watu wake, watu wake wanainuliwa.
2025. Because the hand of God is upon his people. His people are being exalted.
God's divine speed, supernatural speed.
Kasi ya kimungu isiyo ya kawaida.
You will overspeed
Utazidi kasi
those who
wale ambao
were before you.
walikuwa wamekupita.
First Kings
Wafalme wa Kwanza.
18:46, anzia 44.
Amina.
Pamoja na Ahabu alikuwa na farasi
Along that, Ahab had a horse.
na alitangulia, lakini mkono wa Bwana ulipokuwa juu ya Eliya,
He had a chariot and he went ahead. But still, when the hand of God was upon Elijah, hallelujah, he akakimbia.
hallelujah, he ran, supernatural run, akakimbia, akakimbia, hana farasi,
And then he ran. He ran. He did not have a chariot.
akampita Ahab.
And he overtook Ahab.
Nasema hivi, haujachelewa.
And I'm saying this, you are not delayed.
Ni nani aliyekuwa amekwambia umechelewa?
Who told you that you were late?
Ukiwa unatembea katika mapenzi ya Mungu na kuishi katika mapenzi ya Mungu, hauwezi ukachelewa.
When you are working in the purpose and the love of God, you are never late.
Kwa vipimo vya wanadamu, kwa macho yetu tunaweza tukasema umechelewa.
By the measurement of men, by our physical eyes, we might say that you are delayed.
Lakini nataka nikwambie, mtoto wa Mungu ambaye anaishi sawa sawa na mapenzi ya Mungu hachelewi.
But I want to tell you, child of God, who live according to the will of God, they are never late.
Yuko katika mchakato wa kimungu.
He's in the process of godly.
Hatua zake, they are guided by him.
His steps zinaongozwa na yeye.
So he cannot be delayed.
Kwa hiyo hawezi kuchelewa.
No, no.
Hapana. Hapana.
I declare there's a hand.
Ninatangaza upo mkono.
Wewe ambao umeona Chelewa.
Whoever you're seeing that you're late,
Sisi tunaonekana tumechelewa.
we who seem as if we are late, perhaps you are among us
Yamkini na wewe upo. Wote tunaonekana tumechelewa.
who seem as if we are late.
Mkono wa Bwana upo.
The hand of God is there.
Ule mkono wa Bwana uliokuwa juu ya Eliya, na alijua, akamwambia Bwana Ahabu, tangulia, manake mvua inayoshuka ni nzito, usipoangalia itakunyeshea.
That hand of God which was upon Elijah. And he knew. And he said, Ahab, you can go ahead of me, because this rain that is coming is great. And if you're not careful, you will be rained on.
Yeye alijua atakwendaje.
He knew how he will go.
Mkono wa Bwana ukawa juu yake.
The hand of God was upon him.
He outran.
Na akamzidi.
Hallelujah. He overspeeded.
Hallelujah. Akakimbia kumzidi.
2025 sio ya kukwama.
2025, we refuse to be stuck.
You will overspeed.
Utazidi kasi.
Supernatural speed.
Kasi ya kimungu.
Because the hand of God is upon you.
Kwa sababu mkono wa Mungu uko juu yako, kanisa lake upo juu ya watu wa Mungu.
Is upon the people of God. Stand wherever you are.
Inuka mahali ulipo.